Ni Mama Bernadeta Ndunguru, ni mwenyekiti wa Baraza la Uongozi wa Baraza la Taifa la Elimu ya Ufundi na Mafunzo ya Ufundi Stadi NACTVET. Baraza hili linahusika na urakibu wa elimu ya ufundi na mafunzo ya ufundi stadi. Tuko hapa kuanzia tarehe 28 wakati shughuli hii ilipofunguliwa, na leo tumeendelea kuitembelea, lakini tutakuwepo mpaka tarehe 13, siku ambayo yatafungwa maonyesho haya ya Sabasaba mwaka huu wa 2025. Na madhumuni ya kuwepo kwetu hapa ni kueleza na kuwafahamisha Watanzania kwamba hili baraza limeundwa maalum kwa ajili ya kuhamasisha na kutekeleza kutoa elimu ya ufundi na mafunzo ya ufundi stadi yaliyo na ubora wa kitaifa lakini ubora wa kimataifa. Na madhumuni makubwa ni kuwawezesha wale wanaohitimu au wanaochukua haya mafunzo waweze kupata stadi au ujuzi wa kuweza kuajiriwa, lakini pia kuajirika. Wote tunatambua kwamba watu wengi sasa hivi wanasoma lakini hawawezi kupata ajira. Kwa hiyo madhumuni yetu sasa hivi ni kuhakikisha kwamba wote wanaochukua mafunzo wanaweza kupata ujuzi unaowawezesha kuajiriwa na kuajirika, ili kusudi kuhakikisha kwamba nchi yetu sasa hivi inapata mafundi bora. Lakini wote tunaelewa kwamba Tanzania sasa hivi inaingia kwenye uchumi wa kati, na katika kuingia kwenye uchumi wa kati tunahamasisha kwamba nchi yetu inakwenda kwenye uchumi wa viwanda, na ili kuwa na uchumi wa viwanda ni muhimu sana kwamba tunakuwa na mafundi wenye ujuzi na wataalamu wenye ujuzi wanaoweza kutenda ili kusudi kuhakikisha kwamba vile viwanda vinafanya kazi. Wote tunafahamu kwamba nchi yetu imejikakamua sana katika kuongeza kilimo. Tunaangalia kwamba kwa mfano parachichi zinazalishwa, lakini tunafanya nini? Tunasafirisha, zinaenda kuchakaliwa huko nchi za nje. Sasa kama tungefanya uchakachaji hapa hapa nchini, ungekuta kwamba wanaofanya hiyo kazi ni Watanzania. Kwa hiyo Watanzania wangefanya nini? Wangepata ajira. Kwa hiyo madhumuni makubwa ni kuhakikisha kwamba vitu vyote ambavyo ni maliasili ya kwetu ya Kitanzania vinachakacheliwa hapa hapa, tunavichakata hapa hapa Tanzania ili kusudi Watanzania wanaweza wakapata ajira. Na ili kuweza kuchakata hivyo vitu inatakiwa kwamba mtu anakuwa na ujuzi wa kuweza kufanya hizo kazi. Kwa hiyo tunaangalia sana kwamba Tanzania sasa hivi na hasa ukiangalia hata sera ya Wizara ya Elimu imeweka hayo mafunzo yanakwenda mpaka kwenye shule za sekondari, kwa maana ya kwamba kuna mtaala wa mafunzo ya amali. Sasa ile inawaandaa Watanzania vijana kuwa na mafikra na kusema kwamba ujuzi ndio kimbilio la kila Mtanzania. Kwa maana nyingine ni kwamba tukiwa na ujuzi au elimu ya ujuzi iliyo bora, inamaanisha kwamba sisi kama Tanzania tutakuwa na nchi ya viwanda na uchumi ambao ulio bora. Kwa maana nyingine ni kwamba elimu ya ufundi na mafunzo ya ufundi stadi bora inamaanisha kwamba ni nchi yenye uchumi na maendeleo, viwanda ambavyo viko bora na vina ushindani mkubwa katika kimataifa. Kwa hiyo mitaala yote inalinganishwa na wale wanaokuja kusoma wanasoma kwenye mitaala ambayo ina ulingano wa mahitaji ya soko la nini la ajira. Kwa namna hiyo unakuta kwamba kila chuo ni lazima kihakikishe au tunahakikisha kwamba kila chuo kinachotoa mafunzo kinatoa mafunzo ambayo yana kiwango ambacho kinakidhi hayo mahitaji na yale mahitaji yanakuwa yameshabainishwa. Kwa hiyo katika kuandikisha vyuo au vyuo vinavyokuwa registered lazima vithibitishe kwamba vitafata mitaala ya namna gani, na hiyo mitaala inakuwa imeshahakikiwa kulingana na mahitaji ya soko la ajira kitaifa na kimataifa. Na sasa hivi tumeenda mpaka hatua ya kutoa Zile certificate ambazo zinaitwa international certificate, kwa maana ya kwamba kama mtu amefanya mafunzo hapa Tanzania na akakidhi hivyo viwango vya kimataifa, anathibitishwa kwa ile certificate. Kwa hiyo anaweza akafanya kazi Tanzania au nje ya Tanzania. Kwa hiyo ndio hicho kitu kimoja ambacho kinatuwezesha sisi kuangalia kwamba ni kiasi gani huyu mwanafunzi au Mtanzania anayekwenda kwenye vyuo vyetu anakidhi hivyo viwango. Ni kwamba tunahakikisha kwamba kila chuo ambacho tumekisajili, chuo ambacho tumekirejista, kinakuwa na mtaala ambao unafikia vile viwango ambavyo tumeviweka vinavyolingana na soko la ajira kitaifa na kimataifa.